Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya ambayo yanatoka moja kwa moja Erastobe Food Product. Erastobe Food Product bado inakujali sana na inajali sana afya yako na kile unachokula. Siku ya leo bwana, nimekuandalia sahani moja ya mchanganyiko ya vyakula ambavyo watu wengi sana wanavipendelea na wanapendelea sana kutumia hiki chakula. Wengi wanaipendelea na tunatumia sana, lakini inaambatana na madhara makubwa sana nyuma yake. Na bila kupoteza muda, mchanganyiko wenyewe ndio huu hapa kama unavyoonekana. Kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, hapo kuna chipsi kama unavyoona, lakini kuna mishikaki miwili hapo kama unavyoona. Unaona, huu ndio mchanganyiko ambao naenda kuongelea siku ya leo. Je, hii unakula mara ngapi kwa siku? Unakula mara ngapi kwa wiki? Unakula mara ngapi kwa mwaka? Sasa leo ndio tutajua kwamba hiki kitu ina faida gani katika mwili wako. Lakini sijasahau msaidizi wake ambaye yuko vizuri sana. Huyu ni msindikizaji, huyu hapa kama unavyoona. Hii ni soda. Sasa hebu tuangalie leo huu mchanganyiko ina vitu vingapi, na baadaye tutaangalia hata kinywaji chetu pia. Kwa hivyo ukiangalia vizuri kabisa, hii ni chipsi. Hii ni chipsi, na ukiangalia hii chipsi vizuri imefyonza mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Hivi ni viazi, lakini hivi viazi vimekaangwa kwenye mafuta mengi ya mimea yanayochemka kwa kasi kubwa na yenye joto kali sana. Tunasema hivi, kwenye mafuta aina ya unsaturated fat, mafuta ambayo hayako katika hali ya mgando, ambayo ni ya kimiminika, hayawezi kustahimili joto kali. Mfano mafuta ya alizeti au ya pamba, ambayo mara nyingi tumekuwa tukikangia vyakula. Haya mafuta unapoyaweka kwenye joto kali, ikifika nyuzi joto 100 na kuendelea, yani inapochemka pale namna hii, then ukachukua viazi vimekaa ukatumbukiza pale namna hii, hapo unatengeneza sumu mbaya, kwa sababu mafuta mimea hayastahimili joto kali. Hivyo basi itakachozalishwa pale kwenye chips yako ni sumu tunaita free radicals, ambazo ni peroxide na hydroperoxide na hizo hydrogenes zote huzalishwa kipindi hicho. Vitabeba hizo sumu kwa kiasi kikubwa ambazo zinatupelekea msongo wa sumu katika mwili yetu, tunaita oxidative stress, ambapo sasa mwisho wa siku inatupelekea magonjwa kama pumu, matatizo ya presha, matatizo ya tumbo kujaa au miguu kujaa, magonjwa ya ini, kumbukumbu kupungua, matatizo ya mabadiliko katika homoni ya mwanamke, mara wameona hedhi mwezi huu, mara mwezi ule, mara inarukaruka namna hiyo. Lakini pia inashusha viwango vya pituitary gland pamoja na hypothalamus, especially wakati wa tendo la ndoa. Unaweza ukapata ganzi, kisukari na magonjwa mengi sana kutokana na chipsi. Lakini pia unaweza ukakosa choo kwa sababu mara nyingi chipsi inapochomwa kwenye mafuta, kambalishi zile fibers huvunjwa vunjwa, na kitu kinachotokea ni kwamba unapokiingiza tumboni, basi mafuta yatafyonzwa, alafu itaingia kwenye bloodstream, kwenye system ya damu. Baadaye inaweza kukupelekea matatizo ya moyo, kuwa moyo kuwa mkubwa, unaona, mshtuko wa moyo, coronary artery au mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, unaona, ikaumia zaidi. Inaweza kapelekea stroke kutokana na thrombosis, unaona, au tunaita blood clots kwenye mishipa ya fahamu. Ulaji wa chipsi ina mambo mengi nyuma ya pazia. Labda unaweza ukatengeneza chipsi zako nyumbani kwa wiki labda mara moja, unaandaa we mwenyewe kwa mazingira yako mwenyewe kwa kutumia mafuta ambayo ni mahususi au mafuta ambayo yako katika hali ya mgando kama mafuta ya nazi. Unaona, inaweza ikakusaidia sana kwa sababu mafuta ya nazi ni mafuta ambayo inastahimili joto kali, unaona, tunaita saturated fat. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba sahani moja ya chips imebeba vidonda vya tumbo 5. Sasa umekula mara ngapi kwa mwaka? Alafu mtu mwingine anakula anahisi kiungulia, unaona? Mtu mwingine anakula ana vidonda vya tumbo, anatumia chips. Hautapona kwa mfumo huo, kwa sababu vidonda vile unaendelea kuvilowanisha. Lakini pia ikishameng'enywa tumboni ni chakula hiki, mara nyingi inakuwa kama ujiuji, kwa hiyo inaenda kuganda kwenye mucus au villi na inakuwa haina kazi yoyote, na hii inaweza kukupelekea tatizo la kukosa choo kikubwa vizuri. Kwa hiyo vidonda vitazidi, gesi itajaa, miguu itavimba, Mifupa itauma na kadhalika. Kuna kitu kingine hatujamaliza hapa bwana, kuna mishikaki. Umeona bwana, kuna mishikaki. Hii ni mishikaki. Aisee, watu wanapenda mishikaki, ni balaa, ni noma. Sasa hii mishikaki, mimi sijakukataza kula nyama, ila leo nataka nikwambie kwa niaba ya utafiti, nyama sio mbaya. Tunakosa kuandaa nyama vizuri. Kwenye nyama ni maandalizi. Kweli kabisa ni kwamba muda huu ndio muda ambao unahitajika kuandaa nyama kuliko miaka ya nyuma, hata kuliko miaka ya wazee wetu. Kwa sababu gani? Nyama siku hizi inachomwa sindano, kuna sumu za aina nyingi sana ambazo, au kuna chemicals nyingi sana hupewa mnyama. Kuna ya maziwa, anika nyama. Kama una oven au kaserola, basi ni vifaa vizuri sana kwa kuandaa nyama. Kausha nyama na ikikauka vizuri unaweza kula hata bila kupika. Lakini ukifakamia nyama bila kukausha vizuri, na kwambia uric acid itaongezeka, kwa sababu nyama hutuzalishia kitu ambacho inaitwa purines, ambayo baadaye inakuwa uric acid katika miili yetu. Lakini pia utashindwa hata kuchuchumaa, magoti yatauma kweli kweli. Kwa hivyo nyama banika, kausha nyama yako vizuri. Mfano hapa kwenye mishikaki sasa. Hii mishikaki aidha imekaangwa au imechomwa kwenye moto, kwenye kala moto, unaona? Na vyote vinapelekea sumu kali sana katika miili yetu. Kuna kemikali ambazo zinaweza zikapelekea saratani, tunaita carcinogenic agent, endapo nyama itakutana na kala moto au itapata joto la juu sana, unaona. Kemikali aina ya kwanza tunaita ni heterocyclic amines. Hii inatokea pale nyama inapopata joto kali sana. Lakini kuna kemikali aina ya pili kwa niaba ya utafiti ambayo inatokana pale ambapo nyama itakuwa very contact. Yaani kwa mfano mishikaki inapochomwa, nafikiri mnashuhudia, ni kana kwamba nyama imegusa kala moto. Sasa ukiangalia pale vizuri, wakati nyama ya mishikaki inachomwa, utakuta kuna moshi fulani pale, unaona? Ile ni sumu kali sana. Inatuzalishia kemikali ambayo ni mbaya sana, ambayo inapelekea saratani, ambayo inaitwa polycyclic aromatic hydrocarbon, yani PHA. Na hii mfano wake ni pamoja na benzopyrene. Alafu nyama inapopata hydrocarbons kwa kiasi kikubwa, inapofika katika tumbo lako inafanya attack, yani inateka. Kwa mfano inapofika kwenye utumbo mdogo, small intestine, inaanza kupelekea shida kwenye kuta za tumbo kwa ndani. Lakini kemikali aina nyingine ya tatu ambayo ni hatari zaidi inaitwa nitrosamine. Nitrosamine yenyewe inatokea pale nyama inapowekwa additives au vionjo vya aina mbalimbali ili iweze kukaa muda mrefu sana. Mfano wake ni kama nitrates, unaona hizo huwekwa kwenye nyama. Mfano kuna bacon, kuna sausages, kuna hamburgers, kuna hot dogs, unaona. Lakini ni hatari, yani usije ukala hizo hamburgers, sausages, especially zile ambazo zinatoka nje. Wachina wanatuingizia na nini. Sasa unapochukua mchanganyiko huu alafu unachanganya na soda hii hapa, ni hatari sana. Nyama inapochanganywa na jamii za wanga au sukari, ndio unenepesha zaidi vitambi, kisukari, pressure huanzia hapo, na matatizo ya kumbukumbu, matatizo ya uzazi kwa kina baba. Hapo umeongeza mafuta, ukaongezea na nyama, ukashushia na soda, alafu zoezi ufanye Jumatatu hadi Jumatatu unakaa tu ofisini, unazunguka na vitu, aidha unakaa tu dukani, unaona hakuna zoezi, hata kutembea utembei. Unapochukua huu mchanganyiko alafu ukachanganya na soda, basi unatafuta matatizo makubwa, kwa sababu kwenye vinywaji vya sukari, hasa hizi soda ambazo tunaziona, kwanza ukisoma hapa juu utakuta kitu kimeandikwa carbonate. Carbonate ni hatari sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo na ni hatari sana kwa mtu mwenye matatizo ya gesi. Sasa humu kuna sukari. Hiyo sukari sio ya miwa, sio sukari ya mimea, ni sukari ya viwandani kubwa. Lakini pia kuna kemikali za kutunzia hiyo kinywaji, hiki kinywaji iweze kukaa muda mrefu. Vyote unaviingiza mwilini mwako. Na kingine ni pamoja na kala. Kuna rangi zote ukisoma kwenye vifuniko utavipata. Kuna rangi, hii rangi sio ile natural, ni artificial, sio ya asili, ni ya viwandani. Ni kushukuru tu kwa kuchukua muda wako kwa kufuatilia video hii. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine, ndugu zako, marafiki waweze kupata elimu hii. Asanteni na mbarikiwe sana. Bye bye.